Bwana Yesu asifiwe na kusalimu tena katika jina la Yesu. Kwa wale wasionifahamu, naitwa Leah Amos, ni mke wa mume mmoja, ni mama wa watoto wanne, lakini pia Mungu amenipa neema ya kuwa mchungaji katika kanisa la ABC Mount Zion lililopo Mbezi Mpiji Magohe. Mungu wa mbinguni akubariki popote unaponitazama wakati huu. Leo nimekuja nataka kutoa ufafanuzi kidogo kuhusiana na video ama clip ambayo imeleta kidogo utata kwa baadhi ya watu, si kwa watu wote, wengine wameelewa, wengine kidogo wamekuwa na maswali na wengine hawajakubaliana nayo. Nikafikiri kwamba ni hekima ama ni busara nirudi na niizungumzie tena japo kidogo, ni kwa sehemu. Najua siwezi nikazungumza ni kila kitu, lakini kwa sehemu acha nijaribu kuitolea ufafanuzi, pengine kuna mtu anaweza akanielewa. Video iliyokuwa imeleta shida na mpaka sasa inaendelea kutembea, nashukuru Mungu kwa hilo, ni video ambayo nilisema mwanaume lazima ujitahidi uwe na pesa kuliko mke wako, na nikasisitiza kwa kumaanisha kwamba usikubali kwa gharama yoyote ile mwanamke akakuzidi wewe pesa. Kwa nini nilisema hivyo? Acha nipite kwenye maandiko tu kidogo, alafu baadaye nitafanya conclusion. Tukisoma katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 3 mstari wa 16. Hapa tunaona ni baada ya lile anguko katika bustani ya Edeni, anguko la wazazi wetu Adamu na Hawa. Biblia inasema katika ule mstari wa 16 kuna adhabu ambazo walipewa. Katika adhabu ambazo walipewa, mstari wa 16 tunaona Eva anaambiwa adhabu ambayo anapewa pale. Adhabu ya kwanza anaambiwa atazidishiwa uchungu, kwa uchungu ama kwa utungu atazaa watoto. Lakini jambo lingine tunaona anaambiwa tamaa yako itakuwa kwa mume wako. Alafu jambo la mwisho tunaona anaambiwa mume wako atakutawala. Tunapozungumza swala la utawala, manake tunazungumza swala la uongozi. Maana yake mume wako atakuwa kiongozi wako. Maana yake mume wako atakuwa na mamlaka kwako, wewe utakuwa chini yake. Ndio maana ya hiyo kwamba mume wako atakutawala. Tunapoanza mstari wa 17, wa 18 na wa 19, tunaona pale Mungu anazungumza sasa na Adamu kwamba kwa kuwa uliisikiliza sauti ya mke wako ukala matunda ambayo nalikuagiza nikisema usiale, anasema ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Anasema kwa uchungu utakula mazao ya hiyo ardhi. Alafu anaendelea mbele anasema miiba na michongoma itakuzalia. Na mstari ule wa 19 anasema kwa jasho la uso wako utakula. Sasa hebu tuangalie vitu ambavyo Adamu anaambiwa hapo. Unapoambiwa miiba na michongoma itakuzalia. Hivi swala la miiba na michongoma muda wangu usingetosha, lakini maana yake ni utapata pasipo urahisi, utapata kwa ugumu, utapata kwa changamoto, kutakuwa na upinzani, kutakuwa na ugumu. Lakini anapoenda mstari wa 19 anaposema kwa jasho utakula, maana yake utakuwa mpambanaji mwanaume. Ha? Utakuwa mpambanaji. Lakini kwa Eva hatuoni kama Eva anaambiwa utakula kwa jasho. Leo hii wanawake sasa ndio wanayo majukumu ya kula kwa jasho. Na ndio maana ukiingia ndani ya nyumba unashindwa kupata yale madaraja ya kiuongozi. Nafasi ya baba ni ipi? Nafasi ya mama ni ipi? Kwa sababu gani? Mwanamke naye, na uzuri siku hizi kumekuwa na hiyo haki sawa ambayo pia inaleta shida na mkanganyiko pia. Kwa hiyo sasa unakuwa huelewi baba ni yupi, mama ni yupi. Mama anaamka saa 10 kwenda kutafuta pesa, baba naye kaamka saa 2 anaenda kutafuta pesa, mama anarudi saa 4 usiku, baba karudi saa 2. Yaani katika mazingira hayo sijui kama naelewa kitu gani nazungumza. Tunarudi pale pale sasa kwenye pointi yangu. Mwanamke anayeamka saa 10 kwenda kutafuta pesa, atarudi ni saa 2, ni saa 3. Ni wazi kwamba hawezi kufanya majukumu ya ndoa yake vizuri. Si kwa sababu hapendi kuyafanya, kwa sababu amelemewa na ishu ya kutafuta pesa. Si kwa sababu hataki kukuhudumia vizuri, ila amelemewa. Akili yake lazima inakuwa imechoka. Huyu mama hatapata hata muda wa kuwa nadhifu. Saa ngapi sasa? Kama masaa yote hayo yuko kutafuta pesa, hatapata muda wa kujiweka vizuri, hatapata muda wa kukaa ahudumie familia vizuri. Matokeo yake sasa, majukumu yake aidha yatafanywa na house girl au yatafanywa na house boy. Sasa katika hali ya namna hiyo, ujue hiyo ndoa lazima iwe na shida, hata kama si shida za kuonekana nje, lakini ndani kwa ndani lazima kuwe na misuguano ya hapa na pale. Na wababa nao siku hizi bahati mbaya na wenyewe wamerudi sasa kwenye majukumu ya wanawake. Wengine siku hizi wababa wanapenda kulelewa na wanasikia vizuri kabisa. Siku hizi hata kijana akitaka kuoa anajaribu kuvizia binti ambaye angalau ana pesa ili akalelewe huko. Wewe baba unayenitazama wakati huu, kama unapenda kulelewa, acha mara moja.
Hebu acha kabisa hiyo, hiyo ni roho inayotoka kwa shetani. Mwanaume huwezi ukapenda kulelewa. Wababa siku hizi na yeye unakuta karidhika kabisa, nalelewa. Sasa matokeo yake ndo mnaosheshwa vyombo, mnafanyishwa kazi fulani fulani ambazo ukweli hazikuwa majukumu yenu. Na mwanamke ambaye anatafuta pesa kuliko wewe usitegemea atakuheshimu, huo ndo ukweli. Hivi mwanamke anakuja kwako akiomba hela ya saruni huna, akiomba sijui nguo huna, kila kitu huna kwa sababu huna pesa. Unategemea huyo mtu atakuheshimu? Ni ngumu. Na kwa sababu huwajibiki kumtunza huyo mwanamke vizuri kwa sababu huna pesa, matokeo yake kuna watu watakao kusaidia kumtunza huyo mwanamke. Mbaya zaidi, usifikiri wataishia tu kukusaidia matunzo, watakusaidia na vitu vingine ambavyo haungetamani wala haungetaka kuona unasaidiwa. Wababa mnaonitazama wakati huu, ni ukweli usiopingika. Tukienda katika kitabu cha Waefeso pia, Mtume Paulo anazungumza sura ya 5 mstari ule wa 22, anasema enyi wake watiini waume zenu. Maana yake bado anaendelea kuonyesha kwamba mwanamke yuko chini ya mamlaka ya mwanaume. Mwanamke anapaswa kutii kila kitu anachoamriwa na mume wake, ili mradi hicho kitu sio dhambi. Anapaswa kutii. Lakini mstari ule wa 25 mpaka mstari ule wa 29, Mtume Paulo anasema waume, enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake. Mwanaume unalo jukumu la kujitoa, kuhakikisha usalama wa mke wako, kuhakikisha mambo ya familia yanaenda, kuhakikisha watoto wanasoma vizuri, wanavaa vizuri, wanakula vizuri. Ni wajibu wako. Sasa kama hauna pesa, hayo mambo utawezaje kuyafanya? Mstari ule wa 29 ndio anamalizia pale, anasema anayempenda mke wake anajipenda mwenyewe, maana hakuna mtu anayeuchukia mwili wake popote, bali huulisha na kuutunza. Maana yake anasema na wanaume nao wawatendee hivyo hivyo wake zao, au mwanaume amtendee vivyo hivyo mke wake. Una wajibu wa kuhakikisha mke amekula vizuri, amevaa vizuri, ameenda saruni, akitoka wao kila mtu aseme mke wa fulani katoka bana. Hata wewe mwenyewe utakuwa proud mke wako akiwa vizuri. Lakini huwezi kufanya haya mambo, lazima uwe na pesa. Kwa maneno haya machache, ninafikiri kabisa inawezekana kuna mtu amenielewa. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Amen.